Baraza la magavana sasa linaitaka serikali ya kitaifa kuchukua majukumu ya kulipa mishahara ya madaktari ambao huchukua likizo ya kuongeza masomo ili kuzipunguzia serikali za kaunti mzigo. Akizungumza kwenye hafla ya kupokea vifaa vya mafunzo kwa wakunga kutoka shirika la JHPIEGO, mwenyekiti wa afya katika baraza la magavana aliye pia gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki alisema kwamba iwapo serikali ya taifa itajitwika jukumu hilo, basi itawezesha serikali ya kaunti kutenga fedha ambazo zingetumika kuwalipa madaktari hao kwa ajili ya kuajiri wahudumu wengine wa afya. Aidha, Gavana Njuki alikariri haja ya ufanisi wa mpango wa afya kwa wote kupitia ushirikiano wa karibu sana baina ya serikali na kaunti.
Because of that lacuna, it becomes a challenge for the counties to be able to hire more medics to replace them, because they're already overburdened by paying that salary where those doctors are already away. And that is what has caused the shortage of human resource for health in the counties, even as we achieve or we strive to achieve universal health coverage. So our ask is the national government to take up the salaries or the upkeep of these doctors, the same way they have taken up the tuition, or rather they're paying the fee for the postgraduates. That will give an opportunity or a chance in the payroll for the counties to replace these doctors, even if it's on temporary basis, by hiring doctors on short-term basis who can be able to replace them.
Viongozi na wananchi kutoka taifa la Pakistan wametoa wito wa kutekelezwa kwa